Congenial tranquil surrounding, utatengeneza mazingira ya kuinua hisia za kuajimiana, hisia za kuajimiana. Kuna bwana mmoja ilikuwa ni mkali sana yeye, akiingia nyumbani mkewe huenda zake jikoni na watoto hukimbia kwenye room. Sasa siku moja binti yake aitwa Fatma akavunda sahani ya yule baba ambaye huwa yeye ndio akilia chakula, na kuna wazee wengine sahani zao maalum, kikombe chao cha chai maalum, hawezi. Sasa yule mama akaingiwa na hofu kweli kweli, akasema huyu baba leo akija atatutia bakora sisi sote hapa nyumbani, sawa sawa. Akafikiria nitafanya nini mimi sasa, sio? Akienda saluni kwanza akajipodoa, na alhamdulillah siku hizi mzungu ameleta njia, waweza kuwa miaka 50 ukiingia saluni, ukitoka miaka 20. Have you discovered that? It is very dangerous, isn't it? Very, very dangerous.
Big problem.
Eh? Na ndio maana usioe siku ya harusi na usioe siku ya Idi. You will not see how beautiful or how ugly the girl is. Mimi kwenda harusi nyingine, msichana alikuwa akisoma Madanat Nairobi, avaa niqab zake zile. Bwana mmoja akamuona ndiani akasema, ah, Mujahid huyu ndiye mke, mimi nitamuoa huyu. Sasa nitafutie kutoka wapi? Mimi nikafanya assignment zangu, nikamwambia kutoka Mambrui. Kaenda mpaka Mambrui. Sasa nikamwambia yule bwana, my friend, hawa wazee wamesema waweza kwenda kumuona sura zake, waweza kutualika chai. Mimi sina tofauti. That girl is beautiful. Ah, Mujahid wewe muone vile anavyotembea na ile macho yake. Shekhe wansema uende kamwangalie. Ah. Kisha basi yule akaniambia mimi kwanza nishaoneshwa ndugu yake wa kiume. He's so handsome. Kwa hivyo if the brother is handsome, now you can imagine the sister.
What about the sister?
Ah, Mujahid haina maana. Ah, tukaenda ukapeleka maposa, mahari, ukapeleka tukaenda harusi. Sasa tuende zetu harusi kafanya Malindi, tunampeleka bwana harusi Mambrui. Sasa bwana harusi shaingia ndani. Sasa sisi we are contemplating, bado tunazungumza nje hivi, tunazungumza na jamaa sisi tutaenda vipi, tutaenda hivi, mwaona mtu atoka. Kumbe the sister was opposite the brother.
Fi mafi.
Wallah.
Fi mafi.
Hatukumpata huyu jamaa, tukamfuata na magari, hatukumpata. Siku mbili hajulikani alipo, mpaka siku ya tatu sijui akazima simu, uko wapi wewe? Mimi niko Kugongoni, sijui kuna cottage huko. Ah, Mujahid, me I don't want, no, me I'm going back to Nairobi. Nini basi njoo. Shekhe. Sienda naambia lo, Mujahid, that girl is ugly. Gema bro. Sijui tuko pamoja. Kunani bwana? Ni nini watu? Hakuna shida, angalau tumefika pale tutakapofika.
Bilal anasema three triangle, utulivu wa moyo kwenye
Alhamdulillah. But utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi na utulivu wa kiwiliwili. By the way, I want you to do a small observation wherever you are, mahali popote ulipo. Ikifika saa 12 tukua kiti uweke chini nje ya pharmacy, nje ya chemist yoyote mjini hapa, uone ni watu gani wanakuja chemist wakati huo. Wallahi, you'll be surprised, it's married men who are going to buy the blue pill. Just do that research. Weka kwenye chemist ikifika kabla maghrib hivi ama baina maghrib wal isha, uone ni watu gani wanakuja chemist. Hii kuonyesha kwamba ule utulivu wa kiwiliwili hakuna. There is no more attraction. Ile magic, ile electrification between the husband and the wife is dead. Na electrification ya kiwiliwili hufa ikiwa hakuna electrification ya akili na ya moyo. Na kwa hivyo watu wanalazimisha ile ndoa kwa kutumia. Mimi na sahibi yangu ananiambia mimi ilinibidi nini natafuna marungi kwa sababu niliambiwa marungi yanaleta jazba. Tumeelewana? Kwa kukosa zile hisia za ndoa ikabidi sasa mimi niwe natafuna marungi, lakini pia haikunipa once twice ikapotea. Sasa ni muhimu sana ukitafsiri ndoa utafsiri kwamba iwe ndio chombo cha kukuweka karibu na yule mke, kwa sababu ya wakati. Ya pili ni mawadda. You show love, do it often, show appreciation for what you receive, thank Allah for what he gave you. Kwamba uwe ni mtu ambaye yale mapenzi yanaonekana kwa madomo, kwa sababu kuna watu wengine wanasema tu kwa midomo, kwa vitendo hamna. Na kuna watu wengine hawajui kusema kwa midomo, lakini wana wazuri sana kwa kuonyesha vitendo. Hii yataka yote tatu, kwamba kuna wakati unatumia mdomo, kuna wakati unatumia moyo, Yeah, you don't say anything but it is all over you. Yeah? Ushakaa na mtu ukasikia raha kuwa karibu naye tu, yani wasikia raha, unaona kama mwili umetulia kweli kweli, kabisa, relax kabisa.
Kabisa.
Sasa hiyo ndio mawadda.
Nafikiri kwanza nidhamu, itifaki izingatiwe, time yetu.
Tumemaliza. Warahma tumemaliza. Na alafu na warahma, na mwishowe nimesema nataka kumaliza kabisa. Marriage ina characteristic tatu, no? Marriage is universal social, marriage is permanent bond, marriage is a specific relationship. Kwa hivyo nasema hivi, namaliza nikisema marriage has to be a permanent relationship and emotional support, economic cooperation, establishment of family, continuation of social and cultural norms, regulation of sexual life and you get that?
Mashallah.
Sawa sawa. Kwa hivyo remember, marriage is important in a Muslim life, and without marriage the society will collapse. Shukran, jazakumullah khair.
Allah ibarik fik, jazakumullah khair. Nafikiri kumaliza, tumaliza kwa kutoa shukrani. Naam.
Kama una nini unaweza kuchukua hii presentation, eh?
Inshallah.
Itakuwa vizuri Sheikh ukitumia kwa.
Kwa sababu hatukuipitia yote.
Tunatoa shukurani za dhati kwa Sheikh wetu Dr. Mujahid pamoja na nyinyi nyote kuweza kuhudhuria siku hii ya leo. Tuonane tena Jumamosi ijayo biidhnillah taala. Barakallahu fikum. Kutokana na wakati tuliahidiana saa 6 na alhamdulillah tumeshamaliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.